Nini nakuta mimi hisia tu zina nywele zinanisisimka na hisi. Nikikutana na mtu ule akiniona na inamia chini, basi mimi naanza kumdefine, nikimdefine namtokea sasa usiku.
Yaani unaweza ukamwangalia mtu hivi ukajua ni kitu gani amekupangia.
Nikawa nikimwangalia naona huyu mtu kwa nini kwanza anakuwa hivi mbele yangu, kwa nini anionee aibu? Yaani mimi kwanza kitu cha kuonewa aibu nilikuwa sikitaki. Kwa nini anionee aibu? Basi mimi namfuata kwa njia ambazo za kishirikina. Nikimfuata usiku kwa mtu akiniona lazima ashtuke, anaanza kujielezea mwenyewe tu, bwana nisamee labda hivi na hivi. Lakini unakuta mimi sasa ile nilikuwa sijafikia stage ya kuua bado. Basi nikawa namfanya vitu vya ajabu sasa, ndo nakuta kama hivyo namuingilia, nikimuingilia basi yani roho yangu inakuwa inalizika. Asubuhi nikiondoka zangu nikikutana naye basi yani nakuwa mimi sasa mbabe mimi, yani nakuwa nimeshinda,
Hakuna mtu wa kuzuia.
hakuna kunizuia.
Katika harakati zako hizo za kufanya hayo michezo yako yote hiyo, kuwaingilia watu, kuwafanyia watu ushirikina, kuna mtu labda uliwahi kumfuata ukakutana na changamoto labda ukashindwa pale?
Changamoto zilikuwepo. Changamoto zilikuwepo kwa sababu tena changamoto ya kwanza ambayo naikumbuka kipindi bado marehemu bibi hajafariki, kuna mtu mmoja alikuwa anauza duka, alikuwa anamuita Mugabo. Yaani ule Mugabo ule sisi tulitaka twende pale sababu yani ilikuwa ni unajua hata maendeleo ya mtu sisi tunachukia tu. Kwa hiyo ikawa bibi yangu yeye yani kwanza alikuwa akienda dukani hivi kitu anapewa bure, akienda gengeni anaoa, yani kazi yake ni kuomba tu. Naomba hiki, naomba hiki. Anapewa bure kwa sababu sasa alikuwa anamuogopa. Hela akitoa wengine wakawachukui vitu anampa tu. Kwa hiyo ukimpa ni ndo maendeleo yako yanakuwa hafifu. Kwa sasa katika kutaka kumjaribu ule pale Mgabo yule ndo tukakutana na changamoto moja nakumbuka hiyo. Kwanza yani tulivyoenda lile pale eneo kulikuwa kuna duka, hatukukuta duka tena. Tukaona kibanda cha ambacho cha makuti, na kile kibanda kinawaka moto vibaya mno. Bibi akawa ananipa mimi ujasiri tuingie kwenye moto.
Kwenye moto.
Mimi nikawa nakataa, namwambia mimi siwezi kuingia. Siwezi kuingia. Kweli bibi sasa yeye akawa na force anataka aingie hivyo hivyo akafanye mambo yake, kwa sababu alikuwa anaelewa kwamba ile pale labda ni dawa tu nyingine ambazo watu wameweka kama kinga.
Wanakuvuna ni tu macho tu.
Ehe, wanakini macho, akawa anataka aingie hivyo hivyo. Katika kusogelea akawa anasogelea pale kusogelea, sasa bibi akawa anataka aingie, na mimi sasa kuona bibi anaingia inabidi na mimi niingie. Nikamfuata sasa, nilivyomshika mkono bibi ile katika kutaka kupenya, tukawa tumekutana na kitu kama shoti hivi. Yaani shoti kali sana kiasi kwamba yani sisi tulishindwa hata kuhimili kutembea wala kuongea chochote. Tukawa wote tumedondoka pale. Tulivyodondoka basi bibi akawa amechukua kitu chake, siwezi kukitaja, anakipiga kulia, anakipiga kushoto, anapiga kushoto, anapiga kulia, anapiga kulia, anapiga kushoto, alafu akanipiga nacho mimi kichwani hivi mara mbili. Alivyonipiga mara mbili basi nikajikuta mimi napata nguvu kidogo, nikaita Kibeku, kuita Kibeku basi nikamchukua bibi yule nikampakiza tukaondoka. Lakini sasa Kibeku ni kifaa cha wachawi tuseme, ndo ni kama usafiri wa wachawi ndo kinaitwa kibeku.
Kibeku ni kinini?
Tukachukua yani kibeku ni kama kwa tafsiri nyepesi ni ungo tuseme, wenye wanaita mchawi anapana ungo.
Vile wanavyopana ungo hivi na hivi.
Sasa ndo kile pale kibeku. Tukaita kibeku kile tukampakiza bibi tukaondoka lile pale eneo. Lakini sasa ile ndo niliumwa, nakumbuka niliumwa, yani tuliumwa, mimi niliumwa, bibi aliumwa, na ndo ikawa mwanzo sasa wa bibi kufanyeje, kuanza kuniambia zile mada za na safari nitaenda, na safari nitaenda. Ndo ikawa hivyo. Lakini akajitahidi sana kupambana na mimi nikae katika hali ya uzima.
Kwa maana hiyo sasa kwamba Mugabo huyo bwana Mugabo alikuwa yupo ngangari tofauti na nyinyi.
Yule alikuwa nikajikinga, alikuwa akajikinga vizuri.
Na kujikinga kwake ilikuwa ni nini? Na yeye ni nguvu ya ushirikina mmezidiana, au yeye ni nguvu ya Mungu au nini, au mkutambua hilo?
Sasa sisi yani kiufupi hatukutambua, lakini katika hali ya kawaida yani inaonekana yule pale alikuwa na mganga wake tuseme labda, ambaye alimfanyia vitu ambavyo vina uhakika, alimkinga ni kwa uhakika. Kwa hiyo sisi tukawa tukitaka kumjaribu yule tunashindwa kweli, mpaka ikawa sasa ikafikia stage yule pale mtaa tukipita tunachekwa, yani bibi tupo anachekwa, akipita yule Mgabo anacheka anafurahi. Mimi nikaa nikipita mixer sasa akawa ananienjoy sasa, inafikia stage ananienjoy, ananiita, ananipa mabiskuti, mapipi nini, ananipa vya kunienjoy.
Na wewe ulikuwa unapokea?
Mimi inabidi nipokee tu katika hali ya utoto na tamaa, unajua mtoto anadanganyika na vitu vidogo kweli.
Unaona nyinyi ni wadogo tu mnarukaruka.
Kwa hiyo nika anapewa vile pale vitu basi akula kula, maisha yanaendelea.
Ehe, baada ya hapo.
Baada ya hapo sasa ikawa katika ukuaji sasa ile kuanzia form 1 sasa pale.
Ah.
Kuna watu wengine, si unajua kuna watu wengine wanapenda vitu vya kuiga. Kuna marafiki, baadhi ya marafiki wakawa wanataka sana yani kujua mimi natumia kitu gani kumiliki wasichana vile kwa kiasi kile.
Mm.
Basi ikawa ndo ikawa mwendelezo ule, wengine wakawa wananifuata sasa, wanajenga urafiki na mimi, lakini urafiki ule kwa sababu wananiogopa, hawataki kujenga uadui na mimi, wanaogopa, kwa inabidi niwe mtu wa karibu.
Mm.
Kwa wakawa wanani
Ah, yaani kwa wakati huo wewe uko form 1 tu lakini unamiliki wanawake wengi.
form 4, form 5, yani mpaka yani hata chuo nilikuwa nikimtaka, yani kwa sababu najua nikimtaka kiuhalisia akinikataa nitatumia zile ndumba zangu, nikishindwa vile na maana lazima nitaenda usiku, yani lazima nitamtokea tu, ili mradi niwe najua anapoishi au awepo mazingira ya karibu na mimi.
Ah, mpaka wakubwa. Mm.
Basi kwa watu wakawa mwingine katika kuniogopa wanataka sasa ule ukaribu na mimi ili wajifunze baadhi ya vitu, wajue natumia nini kuwapata.
Siri yako ni nini? Unawazidi nini?
Basi sasa ikawa na wengine sasa wakinifuata, mtu mfano ananifuata kama hivi, labda tuseme wewe unifuate uniambie bwana kuna msichana ananisumbua hivi na hivi na hivi. Sasa mimi nakuwa sikusaidii tena wewe, nakuwa namsaidia yule mwanamke.
Unamsaidiaje? Hebu nifafanulie hapo.
Yani hapo nakuwa ni wewe unanishtakia kwamba bwana kuna mwanamke mimi namtaka ananisumbua hivi na hivi. Mimi nakuwa sasa wewe nakusikiliza, afu mimi naenda kumchukua mimi yule mwanamke. Yaani napindua meza, naenda namchukua mimi yule pale mwanamke kwa njia anazozijua mimi.
Unapindua meza.
Kesho kesho kutwa nakuta yule pale mimi ndo niko naye. Alafu sasa wewe unabaki sasa unajiuliza maswali mengi. Wengine ikawa ndo wakitaka mazingira hivyo nawapa, lakini nawapa kwa masharti mengi na hela nachukua, ikawa ndo iko hivyo.
Mm.
Kwa mwendelezo kawa hivyo, ikafikia stage sasa wengine mpaka watu wazima, mtu mzima mtaani akinifuata ananiambia bwana nahitaji hiki na hiki na hiki.
Mm. Au wakawa wanajua labda wewe ni mtaalamu.
Wakawa wanajua mimi mtaalamu. Kwa hiyo ikawa wakinifuata akitaka mazingira yale, mimi nakuwa tena namsaidia kama nilivyokuwa nawasaidia wengine, yani nakuwa natembea na mtu wake yule.
Mm.
Mwingine anakuja analalamika, analalamika, akilalamika basi mimi naenda kule namchukua yule mwanamke natembea naye mimi kwa mazingira tofauti tofauti.
Mm. Sasa wewe na wewe kuweza kuwashughulikia hao wanawake wote, mara huyu kaja kakulalamikia, na wewe mwingine unao wengine wa kwako wewe mwenyewe tofauti na wale ambao watu wamekulalamikia, wote hao wewe ukawa unapindua meza na wanakuwa wa kwako wewe. Sasa natamani kufahamu kwa katika hali ya kawaida, nguvu ya kutembea tembea nao hao wanawake wengi kwa muda mfupi, kiuwezo wa kawaida kwa mwanaume na kwa umri uliokuwa nao, ulikuwa unaweza kumudu vipi?
Nilikuwa naweza kumudu kwa sababu nilikuwa situmii hali ya kawaida.
Mm.
Yaani ile nilikuwa situmii hali ya kawaida, naweza nikawa nipo mimi lakini pembeni nina vitu vyangu viwili vitatu ambavyo vinanisaidia.
Mm.
Yaani nilikuwa sio mimi tu peke yangu useme kama hivi kwa hali ya kawaida mtu huwezi.
Navyo ni vya kishirikina. Mm.
Ila vile vitu sasa ndo vikawa vinanisaidia mimi sasa. Wengine unakuta yani naweza nikatoka usiku labda nyumba hii, nikawa nimetembea na huyu, nikatoka nikaenda nyumba nyingine, nikatembea tena na mwingine. Yaani kwa usiku mmoja naweza nikatembea na wanawake watano, pamoja labda na wengine kama na wanaume wapo humo humo, wanaume nao wanachanganya hivyo hivyo. Alafu
Kwa ilikuwa si nguvu ya kawaida.
si nguvu ya kawaida, ni nguvu ya ushirikina.
Ah, okay.
Nikawa ndo nafanya hivyo kwa mwendelezo kwa mwendelezo mpaka ilipofikia form 2.
Mm.
Form 2 sasa pale mama akawa anaumwa, anasumbuliwa sana, anaumwa sana na pressure kutokana na hisi na matendo yangu yakawa yanamkwaza.
Mm.
Kwa hiyo akawa yani ni mtu wa kuumwa umwa sana, akawa anaumwa anaumwa.
Mm.
Na mimi hata hali ya shule kuendelea shule nikawa tena shule naona kama inanipotezea muda tu, mimi nahisi huku ndo kwema, lakini kumbe sivyo.
Mm.
Kweli bi mkubwa akawa anaumwa umwa. Sasa muda mwingi inanibidi mimi nikae na mzazi, nikae naye niwe namsikiliza kipi kinamsibu. Basi ndo hapo sasa ndo ikawa mwanzo wa mama sasa kuanza kunitafutia mimi ufumbuzi ili niwe katika njia iliyokuwa sahihi.
Mm.
Basi tukaendaenda aka
Ufumbuzi wa mama hasa ulikuwa ni wa njia zipi?
mama alikuwa sana sana alikuwa anapenda sana yani kuna shehe alikuwa anapenda sana kukaa naye kumuelezea hali halisi ya maisha yangu. Na yule shehe kweli mimi nilikuwa nakutanaga naye na nilikuwa simpendi yani. Fanya nikimuona yule mimi nabadilisha njia sasa. Naona huyu kama kikwazo kwangu. Na yule shehe alikuwa kweli akikutana na mimi hamna neno baya analoniambia, sana sana zaidi ya kuniambia tu kijana, mbona kijana safi, njoo swali, njoo nikufundishe madrasa, ukae umrudie Mungu, mbona unaonekana ni mtu safi tu.
Mm.
Kwa hiyo ikawa ndo hivyo. Mimi nikaa nikimuona namchukia, naona mbona nataka nibadilishe, anitoe katika mfumo ambao mimi nimeuzoea nipeleke katika mfumo mwingine.
Mm. Mm.
Basi ndo bi mkubwa akawa anamuitaga yule pale shehe, anamwandikia makombe mengine anamwandikia, alafu anamtumia yeye ili anifikie mimi. Anaambia bwana, haya hapa wewe si mwanao, ukikaa naye chini ukimuelezea atakuelewa. Kwa hiyo bi mkubwa akanachukua yale makombe, alafu ananiita mimi, ananipa yani kazi ile sasa ya kuyatengeneza ananipa mimi sasa.
Unajua sio kila mtu anaweza akafahamu. Kuna watu wengine hawajapitia hizo mambo, hawajui nini maana ya makombe. Labda ungeelewesha hapa kidogo, kombe ni nini?
Yani kombe ni kuna tarakimu zile za Kiarabu tuseme zinazotoka katika Qur'ani ambazo zile unakuta zinatumika kama tiba.
Mm.
Kwa hiyo ni maandishi ambayo anatumia zafarani ile nyekundu, anaandika yale maandishi, yani zinakuwa dua, labda dua za kinga, dua za kuondoa maradhi ambayo si ya kawaida, dua za kumdhibiti mchawi, dua za nini zile.
Mm.
Sasa ndo akawa anamwandikia mama afu ananipa mimi sasa. Kwa hiyo bi mkubwa yule akiwa akinipa mimi ananipa na maelezo sasa kwamba hii mwanangu, hii changanya, alafu inatakiwa uchanganye labda na sukari au na asali, alafu onja. Yani ananitumia sasa kiakili ya ziada, onja. Kwa hiyo mimi nikaa najua namtengenezea mama katika kuonja na onja, ananiambia sukari isiwe nyingi, nakuta nakunywa kidogo, napima ile sukari, kumbe ninavyokunywa vile ndo taratibu taratibu akawa anarudisha katika hali ya kawaida.
Ah, unapunguza yale makali.
Ikafikia stage sasa, ikafikia stage sasa usiku nikaa nikitaka kutoka stoki. Yaani nataka labda niamke hivi, kija wakipiga zile filimbi zao, mimi zile filimbi unakuta nazisikia, lakini nazisikia ziko mbali sana.
Mm. Mm.
Kwa naanza kutafakari sasa huko alipo, maana kipindi hiko nipo mdogo nilikuwa nakuja naitwa dirishani au nasikia kwenye pembe hivi ya chumba, nasikia naitwa, nikiitwa kweli nikiitika tu ujue basi nipo nje.
Si kawaida. Mm.
Ila sasa ilivyofikia sasa stage ile sasa ndo nikaanza sasa nikiitwa naisikia sauti iko mbali, au zikipigwa zile filimbi nazisikia ziko mbali sana.
Mm. Mm.
Kiasi kwamba sasa naanza kutafakari sasa kwa nini nazisikia mbali, na nikichungulia hivi niangalie labda nini, nikitoka nikienda kwenye kile pale kwenye lada ile ya bibi, nikisema nichungulie hivi na kwa hakuna nachokiona.
Mm.
Basi kaa nadharau nalala. Na nikilala sasa nikawa najikuta nalala katika hali sio ya kawaida kama mwanzoni. Mwanzoni kwa naweza nikalala saa 4 labda usiku, saa 8 nimeshtuka.
Mm.
Saa 8 mpaka saa 11 ile kabla ya azana ile ya alfajiri, mimi nilikuwa nisharudi. Saa 12 nimeamka, nafanya maandalizi ya nyumbani, naenda zangu shule. Ila sasa baada ya hapo sasa nikawa najikuta nalala napitiliza, siku nyingine sizisikii kabisa. Nalala mpaka saa 5, saa 6 mchana, siku nyingine saa 3 najikuta ndo nimeshtuka. Nikaona sasa mbona nakuwa katika hali ya uchovu, yani vile vitu sasa vikawa vinaniondoka taratibu taratibu.
Mm.
Ikafikia stage sasa na watu sasa mimi nikaanza kuwaogopa wao baada ya wao kuniogopa mimi.
Mm.
Nikikutana na watu najua sasa mbona sina power tena ya kufanya vile vitu. Najitenga, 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 mwisho wa siku basi ndio maisha yakawa yanaendelea mpaka bi mkubwa pale sasa ilipofikia stage sasa yeye ananiona mimi mwenendo wangu uko vizuri, na yeye hali yake ikawa kidogo anapata unafuu. Katika kupata unafuu pale umri kwa nao umesogea, nikaa na miaka kama nikafikia umri wa miaka 20 hivi. Umri wa miaka 20 pale, yani baada ya miaka 5 ile ya shule darasa la 7 mpaka kufikia form 2 na kuendelea, yani mpaka kuja kuacha shule
Shule uliacha nani ngapi? Ngapi?
nikiwa form 3 ndo niliacha shule.
Ah, okay.
Basi sasa nikawa katika mwendelezo wa kimaisha na zile harakati, nikanaona bi mkubwa ni mtu fulani ambaye hana uwezo tena. Ikabidi sasa mimi nianze kutafuta sasa vibarua sasa. Natafuta vibarua huku na huku, watu wananikatalia kutokana na story ambazo nazisikia, na wengine bado wakawa wakiamini kwamba mimi bado nina mambo yale.
Mm.
Kweli nikawa sasa naendelea naendelea na vile pale vitu. Basi sasa kutokana na ile pale kamsinambe ambayo bibi alikuwa ameniachia, nikawa mimi siwezi kwenda sehemu tofauti, yani na pale maeneo yale pale, kwa sababu kweli mimi nimewekwa sawa, ila bado kuna vitu ambavyo viko ndani ambavyo vinanishikilia mimi, vinanivuta.
Mm.
Na vile vitu ambavyo mimi ndo nilifanyaga asili, sikumwambia hata mama vile baada ya kuambiwa bwana mimi kuna safari nitaenda, usimwambie mtu.
Mm. Mm.
Kweli mimi nikawa bado ile siri ninayo. Kwa hiyo nikitaka nitoke labda niende hata Dodoma au wapi sehemu nyingine, nakawa nashindwa sasa, najikuta naenda labda nakosa nauli, nikitaka vikwazo vikawa haviishi.
Mm. Vikwazo ni haviishi.
Nikawa nikisema labda nataka niende sehemu nikatafute kazi ya mbali kidogo, najikuta labda ninakwama tu, ninakwama labda nakuta sehemu naweza nikaa na stand hivi nikakamatwa hata na polisi.
Nikaani vitu vikawa vinanikwamisha kwamisha, natafuta vibarua nakosa, natafuta nakosa, natafuta nakosa. Mwisho wa siku sasa
Yote hayo ni yale maagano ya na bibi.
nikaamua nifanyeje? Nikaamua mimi bora nitokomee sasa niende Dar es Salaam. Nikanapanga niende, mimi nitaenda kwa njia yoyote, hata kwa mguu nitaenda na nitafika. Kama si kwa mguu basi nitaenda kwa staili yoyote ile na nitafika tu. Kweli ikabidi nimuelekeze mama, bwana mimi nilikuwa nina shida ya shilingi 30,000, lakini kila ninavyoitafuta mimi nakosa. Akaniuliza 30,000 ya nini? Kaambia mimi nilikuwa nataka niende Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna kipi hasa cha maana kinachokupeleka wewe huko? Kaambia mimi nataka niende kule nikatafute kazi. Kazi gani? Nikaambia mimi nataka nikatafute kazi yoyote tu, hata ya ulinzi, hata ya kudeki vyoo kwenye mabani, chochote ili mradi nikafanya nipate hela. Akaniambia sasa wewe mwanangu, huko huna hata pa kufikia, utaishi vipi? Ikabidi mimi nimdanganye. Nikamwambia bwana mimi kule na rafiki yangu ambaye nilisomaga naye, sasa amehamia kule, kwa hiyo mimi nitaenda kule nitafikia kwa rafiki yangu. Baada ya kufika kule ina maana ndo yeye atanifanyia mipango yote ya kupata kazi. Akanambia sasa nauli kipindi hiko nauli shilingi 7,000. Akanambia sasa nauli 7,000, wewe unataka 30,000 ya nini yote? Nikamwambia hamna. Katika 30,000 nitapangilia na mipango yangu ya nauli, labda ya kwenda kufuatilia hizo kazi na nini, pamoja na kianzio labda hata cha unga kilo 2 kilo 3 kwa yule mtu ambaye nafikia pale, siwezi kukaa bure. Basi kutoka na mama alikuwa ananihoji vile kwa maana yake mwenyewe, akakunjua roho akasema basi sawa mwanangu, mimi nitakutafutia 15,000, ila 15,000 tafuta wewe mwenyewe. Kutokana na sehemu yenyewe tulipokuwa tunakaa kule kulikuwa bado hakujajengeka, kukaa sasa kuna kazi za kufyeka mapoli, watu wakinunua viwanja labda wanataka watu wafyekaji wa kuandaa eneo, kuchimba labda shimo la kwa ajili ya kufuatilia matofali. Nikaa kweli napambania napambania nikapambania, mwisho wa siku nikapata ile kile kiasi, na sikupata 15,000 tu, nikapata kama 40,000 hivi. Katika kupata ile pale kiasi cha fedha cha 40,000 nikamrudia mama, nikamwambia mama, wewe umejipangaje katika swala langu nilokuambia? Mama akaniambia mwanangu, mimi hapa bado sina hela, kwa sababu unaniona hali yangu mwenyewe jinsi nilivyo, sina hela kusema nitakusaidia na nia kweli ya kukusaidia, lakini kwa sasa sina. Basi mimi ile imani kanijia, nikatoa katika ile pale 40,000 nikamkabidhi bi mkubwa 20,000, alafu mimi 20,000 ikabidi nipange sasa ni safari yangu ya kuondoka kwenda Dar es Salaam. Kweli Mungu akawa amebariki, nikampa 20,000 ile pale mama, nikamuaga, nikamwambia mimi inabidi kesho niondoke, lakini mama akanizuia, akaniambia usiondoke hivi hivi mwanangu, unapoenda ni jiji la watu, lazima uende at least hata usomewe dua. Kweli
Mama alikuwa ni mtu sana anapenda mambo hizo za dua nini.
ana imani sana, alikuwa na imani sana na dini yake ya Kiislamu. Kweli basi nikapanga ile pale safari yangu mimi, nika nimechukua nguo zangu 6 ambazo ndo nguo ambazo nilikuwa nazimiliki mimi, ni nguo 6 tu, za juu 3, za chini 3, ndo hizo hizo yani ndo nilizokuwa nayo.
Hali duni.
Hali ilikuwa duni. Nikawa nimechukua zile pale nguo nimezipanga. Kesho yake asubuhi mama akanambia, sasa mwanangu, huwezi kuondoka mpaka nimuite shehe akusomee dua, kwa sababu unapoenda huko huwezi kujua unaenda kukutana na nini, na maisha ulioishi ni maisha fulani ambayo yana changamoto nyingi sana. Kwa hiyo huwezi kufanikiwa pasina kuamini nani? Mwenyezi Mungu. Mimi ikabidi nikubali. Akaitwa yule pale shehe akaja pale akanisomea dua, akanipa sasa kuna kombe lingine naye akawa amenipa hilo, akaniambia saa 6 usiku inabidi niamke saa 6 usiku nijipake kwa manuizi ya kufanyaje, ya kuondoa vitu vibaya. Kweli ikabidi safari siku ile ife. Nikaamka usiku wake wa saa 6 nikafanya vile alivyoniambia. Baada ya kufanya vile alivyoniambia, basi nimelala. Asubuhi yake nikataka kuondoka, mama tena akanizuia tena, akaniambia mwanangu usiondoke, bado sijalizika, endelea kwanza kubaki siku 2 3 hizi nikuangalie mwenendo wako unaendaje. Basi kabidi mimi nikae na bi mkubwa pale, nikawa siendi tena sehemu nyingine yoyote ya tofauti.
Kwa wakati huo lakini ulikuwa unamsikiliza sana mama.
Hapo sasa nikawa namsikiliza kutokana na yale masuala ambayo alikuwa ananiwekea yeye ya mtego ambayo ya kunisaidia mimi. Nikawa namsikiliza japo kwa uchache, sio kwa hivyo, lakini kutokana yote na nini ni imani ambayo mimi nilikuwa namuona yeye ndo mtu wangu wa karibu, na huku tayari jamii ishanitenga, hakuna mtu ambaye ananisikiliza zaidi ya mama yangu tu alinizaa. Wengine wote wakawa ni watu fulani tu wa kuniangalia na kunitenga, na kutokana na mimi matendo niliyokuwa nafanya tayari ameshaniharibia kila kitu pale mtaani, na mpaka jamii yote ikawa inanikataa sasa, inaniona huyu mtu hafai. Hata mwingine ukimwambia kwamba huyu ameacha vitu hivyo, ikawa ni ngumu sana kuamini.
Kwa hiyo nimekaa na bi mkubwa
Hakuna mtu aliyekuwa upande wako zaidi ya mama.
kabisa kabisa, mama tu ndo kwa upande wangu, hakuna mtu mwingine yoyote, si marafiki, si mwanamke, si ni nani, hakuna mtu ambaye alikuwa ananisikiliza wala kusema atakuwa na msaada na mimi. Sana sana wengi walikuwa wanaombea mimi niteketee tu kutokana na matendo ambayo nilikuwa nimewafanyia baadhi ya watu. Basi ikabidi nimsikilize, nikakaa siku ya 4 yake ndo mimi ikabidi niondoke. Nikatoka, ila naondoka hapo kichwani sijui naenda Dar es Salaam kufanya nini, ila akili tu imeniambia mimi niende zangu huko nikatafute maisha, kwa sababu ni sehemu ambayo mimi nitakuwa mgeni na hakuna mtu anayefahamu. Kweli mimi nikatoka zangu, nikaagana na mama pale, nikachukua mfuko wa plastiki, mifuko ya plastiki ile, nikatia nguo zangu, nikachukua ndala zangu nikaziosha, nikavaa.
Yaani ulikuwa umiliki hata viatu.
Hata viatu nilikuwa sina. Nikachukua ndala zile nikavaa, nikaenda kupanda basi. Napanda basi huku kichwani nafikiria mara mbili mbili. Je, naenda huko nafikia kwa nani? Na nitaenda sehemu gani? Kiuhalisia yani nilikuwa ni mtu fulani mwenye mawazo mengi sana, na afu nilikuwa sijui kama kule yani nikienda kule je itakuwaje, au niendeleze vile vitu ambavyo bibi aliniachia vikanifanya niishi huko mbele. Huko nikimtafakari, nikimkumbuka mama maneno aliyokuwa ananiambia, naona hakuna mwingine yoyote wa kunielekeza mimi njia iliyokuwa salama zaidi ya nani? Zaidi ya mama aliyenizaa. Kwa hiyo ikabidi mimi nikae nasikiliza kichwani, nafikiria maneno ya mama, huku nafikiria maneno ya kwangu mwenyewe, yani niamue njia ipi nichague. Kweli mpaka hatimaye najikuta nimefika Ubungo. Nikawa kichwani bado nina mambo mengi, najiuliza nianzie kulia au nianzie kushoto.
Na ilikuwa ni mara ya kwanza kufika Dar es Salaam.
Ilikuwa mara ya kwanza. Nika nimeingia Dar es Salaam pale Ubungo, kipindi iko stendi ipo Ubungo.
Ubungo kwa wakati huo.
Nikafika Ubungo pale, sina hili wala lile, yani sijui hata yani nafikia kwa nani, sijui nitalala wapi wala nitafanya mishe gani. Nikawa nimeingia Ubungo pale, nikafika nafikiri ilikuwa mida ya saa 11 jioni. Basi baada ya kufika pale nikashuka kwenye basi na kifuko changu. Nilipofika pale nimetoka nje sasa, nika sijui nianzie kulia au kushoto. Ikabidi sasa nikae na tafakari, najiuliza pale nianzie wapi. Katika kujiuliza uliza nikaona ngoja kwanza nikae sehemu moja, maana ukitoka nje pale Ubungo kulikuwa kuna washikaji wanauza uza vitabu nini. Nikawa nimetoka pale, nikawa nimekaa na mshikaji mmoja tunapiga piga stories. Katika stories hapa na pale huku namuuliza baadhi ya maeneo hivi, huku labda ukitaka kazi fulani hivi unaweza ukapata maeneo gani. Nikanaulizia sana sana, nikanaulizia kazi za ulinzi pamoja na za kusafisha safisha labda kwenye mabaa nini kudekideki. Basi yule mwamba kananiambia dam, huku yani kwa jinsi jiji lilivyo huwezi kupata kazi bila connection. Kweli sasa nikaambia sasa hizo connection mimi nitazipatia wapi, labda ni mtu gani ambaye anaweza kunisaidia mimi kwa haraka nikapata kazi. Akaniuliza kwani wewe ndugu zako huku wapo sehemu gani? Da, ile swali kidogo likanipa changamoto, nikafikiria sijui nimdanganye au vipi, lakini ikabidi ni stand katika ukweli tu. Nikaambia bwana, mimi huku sina ndugu, sina jamaa, sina rafiki. Yaani kama unavyoniona mimi ndo nilivyokuja hivi ndo hivi hivi. Akaniambia ulipotoka huko je, una ndugu au vipi? Nikaambia vile vile huko mimi sina ndugu zaidi ya mzazi wangu tu mmoja wa kike ambaye nimemwacha kule, na ndo nimemuaga kama nakuja huku kutafuta kazi, lakini anajua mimi huku uhakika wa maisha nakuja huku naanza kazi. Lakini
Kwa wakati huo unampa hizo historia yako yoyote ambayo ni ya kweli sasa hapo. Ulimwamini kitu gani mpaka ukaona ya huyu naweza nikamwelezea shida zangu?
Unajua katika maisha ukweli siku zote huwaga unaishi. Uongo una wakati wake ni mfupi, kwa sababu kama ningeendelea kumdanganya au ningemdanganya ina maana isingenipa faida yoyote. Ikabidi mimi nimueleze ukweli, at least hata kama anafikiria kunisaidia nisaidie kwa wakati ule. Kwa katika kumuelezea basi jamaa kidogo akawa kama ana imani na mimi, lakini kama imani hana, akamchukua rafiki yake mmoja pembeni akamshirikisha kuhusu mada yangu. Yule akahamishia tu kucheka, akanambia da, yani huku umekuja huku huku, yani inabidi ukija huku uje na mwili tu, akili unaikuta huku huku.
Ukija Dar.
Ukija Dar es Salaam bwana, uje na mwili wako, akili unakuta huku huku. Unajua ile jiji la watu wengi, wewe kabila gani kwanza? Mimi nikaambia bwana, mimi kabila langu silijui, lakini mimi nimeishi katika mazingira Ya Uluguruni huko. Kwa hiyo mimi yani najichukulia kama ni Mluguru tu.
Yaani ulijui kutokana na vile ambavyo baba aliwatenga na haukupata historia kwamba baba yuko wapi, kwao wapi na nini na nini.
Kabisa.
Malezi yote mpaka unakuwa alikuwa ni bibi na mama.
Bibi na mama tu. Na mama muda mwingi yani nilikuwa sikai naye sana kusema nitaongea naye mambo mengi zaidi ya bibi. Na bibi alikuwa hana chochote cha maana cha kunielezea zaidi ya vitu vile ambavyo nilikuwa nimekuambia hapo mwanzo. Basi katika kunihojioji jamaa akaniambia, da we mwanangu ushapotea huku, umepotea. Ila utaishi tu, utapata akili huku utaishi. Kweli yule jamaa akaja akawa ameondoka pale ile pale eneo, akanaendelea na shughuli zake, akamshirikisha tena mtu mwingine. Mtu mwingine akacheka sana, akanambia, da mwanangu, yani kwa yeye kazi haraka haraka huku, hebu mpeleke hata Kariakoo au Posta huko aende kuombaomba. Da, mimi nikijifikiria naona kijana nina nguvu, afu niende kuombaomba nitaanzia wapi na kwa nini nifanye hivi?
Aliongea hivyo kwa kejeli ama aliongea alikuwa anamaanisha?
Yaani alikuwa anaongea hivyo kwa kejeli kwamba yani na pengine alinihisi hata mimi labda ni muongo au labda katika kijana tu nipo, pengine hata nina kesi huko nilipotoka nimekimbia au vipi. Kwa hakutaka ushirikiano na mimi. Basi yule mwamba tukawa tumekaa naye pale tunapiga piga story huko anafanya biashara zake. Basi ilipofika saa 12 akawa anafunga na ananiambia, sasa mwanangu mimi nafunga, ila sasa ningekuchukua tukalale nyumbani kwangu, lakini mimi tupo naishi kwenye chumba kimoja, alafu nipo na mke wangu na mtoto mdogo. Kwa hiyo wewe tafuta tu ustaarabu popote mjini hapa watu wanalala popote tu. Wewe tafuta hata kinani kiboksi lala. Mimi nikafikiria nikaona kabisa kwenye kulala kwenye kiboksi, alafu vile vile jiji silijui, nishapewa historia nyingi sana za hatari za kuhusu jiji lile pale. Nikaona I make sense. Bora nifanyeje? Bora nilande tu nione natembea tembea ni mpaka kukuche. Kweli nikaanza kutembea tembea, nikatoka pale mdogo mdogo, naitafuta wapi? Naitafuta posta. Nikawa natembea sasa mdogo mdogo, nafuata barabara moja kwa moja moja kwa moja.
Sasa haukuwahi kufika Dar es Salaam. Hilo wazo la kwenda posta, ulijua kwamba hapa naenda posta, ulikuwa unaenda huku unaulizia, ama idea ya kwenda posta ilikujaje?
Hapana, yani hiyo siku, yani kwenye kuulizia niliulizia, lakini sasa nilikuwa naulizia kwa kimtego mtego kwamba niulizie ili mtu asijue kama mimi sipajui. Nikawa naulizia bwana, hivi posta ndio ipo huku, kwa sababu nilikuwa naona madaladala yale yameandikwa Kivukoni, Kimara, Kivukoni, Mbezi. Nikawa naona mkanda mwekundu ule, naona magari yananyoosha hivi.
Na ulishapataga story kidogo kuhusiana na Dar ama?
Nilipata story kwa sababu unajua Morogoro na Dar es Salaam sio mbali sana. Kwa hiyo watu wengi wa Dar es Salaam kule walikuwa wanafika, wengine walikuwa wanakuja wanaendaga kule likizo. Kwa hiyo ikawa ndio hivyo. Ni katika kupewa zile pale story, na mimi basi ikabidi nijiongeze tu. Nikaanza kutembea mdogo mdogo, giza linaingia mpaka nikafika sehemu moja napaita Manzese. Kufika pale Manzese nikawa nimekaa sasa, nikakuta vijana vijana tu wenzangu wako pale, yani wengine wanapiga debe, wengine sasa ndo mishe zao za kupiga ndole wenyewe wanasema. Akawa wana kwenye mafoleni yale wanavamia, wanachukua vitu vya watu, simu labda nini, mapochi. Basi mimi nikawa nimekaa zangu pale, kukaa kaa jiji la watu lile, usiku patrol ikawa inapita ya maaskari. Kupita ile pale patrol, na mimi pa kwenda sina, naona wengine wamekimbia, si unajua wengine, mmoja alikuwa amekaa tu amesizi, alikuwa teja yule pale jamaa, alikuwa anatumia madawa ya kulevya. Mimi nikawa nimekaa na yule pale jamaa. Basi kufika pale wale askari wakanahoji watu pale, na mimi wameniona na zuba zuba, wakanifuata wakanioji. Katika kunioji mimi ikabidi niwaelezee tu, mimi bwana nimetoka Morogoro nimekuja huku kutafuta maisha. Askari mmoja akaniambia unatafuta maisha, maisha wewe uliyapoteza au vipi? Da, mimi kuniambia vile nikajisikia uchungu sana, nikajikuta tu machozi yananitoka. Basi akaniona huyu kijana mjanja mjanja huyu, akanichukua. Kunichukua nikaingizwa kwenye gari mpaka kituoni.